Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu ambaye ametupatia kibali na uzima siku nyingine tena, ikiwa ni siku ya sita katika mfululizo wa semina yetu ambayo itakuwa ni safari ya siku 21. Leo tukiwa siku ya sita na tunaendelea na somo letu ambalo lina kichwa kikuu au dhima kuu ya kujenga ushirika na Mungu. Tumezungumza kwa makubwa, kwa mapana na marefu kwa habari ya Mungu, na tumemwona Mungu katika utatu wake, na tumeona vizuri kabisa, na tumekuja tumeona hata yale majina makuu mawili ambayo yanagawanyika na kuzaa vitu vingi kadha wa kadha ambavyo vimebebwa kwenye hayo majina. Sasa kama ambavyo tuliona ya kwamba Mungu ndani yake yuko na nafsi ngapi? Nafsi tatu, ambapo kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na leo tunaanza kuingia kwenye kipengele cha Mungu Mwana, Mungu Yesu Kristo yule wa Nazareti, lakini aliye hai. Zote hizo lazima uzizingatie. Kwa hiyo leo tunaanza kuingia tukimzungumzia Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa kichwa chetu cha somo kwa leo ambacho kimebebwa na kichwa kikuu cha kujenga ushirika na Mungu, leo tunaanza kuzungumza kwa habari ya kumjua Yesu katika uhalisia wake. Kumjua Yesu katika uhalisia wake. Kumjua Yesu katika uhalisia wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kuna watu tunawajua, na yawezekana unaweza ukadhani mtu unamjua, lakini kumbe haumjui. Kwa mfano, ukizungumza kwa habari ya huyo aliyesimama hapa, unamjua? Eh? Jamani, sijulikani hapa. Hamnijui? Eh? Eti Sara, umjui aliyesimama hapa? Eh? Sawa. Okay, labda niseme kwamba unamuelewa au unamfahamu huyu aliyesimama hapa? Eh? Sasa na shida ipo kwenye tafasiri na maneno ambayo tumepandikizwa katika ufahamu. Haya, sasa Yesu unamjua au humjui? Humjui au unamjua? Eh? Mnamjua? Haya, aliyesimama mnamjua au humjui? Sawa. Sasa tunapozungumza kwa habari ya kumjua, tukiachana na maana ulionao wewe, nikiwa na maanisha ya taarifa za kutosha ulizonazo kuhusiana na huyo mtu au hicho kitu. Taarifa ulizonazo za kutosha kuhusiana na huyo mtu au na hicho kitu. Huko ndio kuna kuzungumzia kwa habari ya kujua. Sasa hapa tunazungumza si kwa habari ya mtu mwingine isipokuwa ni kwa habari ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambaye tulimuona kama Mungu Mwana, kama Mungu nafsi mojawapo katika zile tatu, ambaye ni Mungu kamili na ambaye amehusika katika masuala mengi ya uumbaji, katika masuala mengi ya ukombozi na mambo yote ambayo tumekuwa tukiyaishi nayo. Sasa ukizungumza kwa habari ya huyu aliyesimama hapa, si ndio? Kwa mfano, hebu nipe sifa tano, unazozijua za huyu mtu aliyesimama hapa. Mpole. Jamani, nakuna. Haya, sasa wewe kama wewe sio huijui, yeye anaijua. Yeye anaijua. Haya, sifa nyingine? Mcheshi. Msimamo, si ndio? Ana msimamo. Ehe. Sio huyu, nasema huyu hapa alisimama hapa. Yaani mimi. Ehe, nyingine? Mwenye huruma.
Sasa wewe kama unaguna utuambie ya kwako. Ana upendo, si ndio? 1, 2, 3, 4, 5 na zinginezo nyingi, si ndio? Sasa katika hizi inawezekana wewe ukawa unamjua kwamba huyu ni mpole, lakini kuna mtu mwingine anakuja mara mbili mbili, unamaanisha huyo huyo kabisa, huyo mpole huyo, mpole huyo. Sasa wewe utasema huyo ni mpole sana, ni mpole mno, na utakuwa na vigezo vya kusimamia kwamba huyu ni mpole, lakini atakayekatalia kwamba huyu sio mpole, na yeye ana vigezo vya kusimamia kwamba huyo mtu sio, huyo sio mpole. Kwa hiyo wewe uko sahihi na yeye yuko sahihi. Kwa hiyo kama ni mtihani wote mmepata. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kila mmoja kuna namna ambavyo anamfahamu huyo mtu. Mwingine atasema huyu bwana huyu ni mcheshi, lakini mwingine atasema huyu bwana huyo mtu ana msimamo, akishasimamia jambo fulani hata kama mje kijiji halipinduki. Lakini mwingine anasema huyo mbona mlaini tu, mbona ukizungumza tu vizuri mambo anageuka. Ni kwa nini? Na yeye ana sababu za kusema. Mwingine anasema kwamba huyu ana huruma, lakini mwingine anasema huyo kaksi. Lakini mwingine anasema huyu mtu ana upendo, anasema huyo katili huyo, balaa. Sasa na kitu kingine ambacho wengi hamkijui kuhusiana huyo aliyesimama hapa, huyu mtu ni ulikuwa unajua hilo? Huyo mtu ni bahili. Huyo mtu ni bahili. Sasa kama humjui kama mtu bahili, ipo siku moja utakutana naye katika kitengo cha ubahili. Wale bwana nafikiri namtisha. Huyo mtu bwana alisimama hapo ni bahili. Sasa kama hujui kama ni bahili, ipo siku moja utakutana naye kwenye ubahili wake. Ana engo zake huyu. Jichanganya hapo kwenye engo yake ya ubahili hapo. Hata mia utoi. Hata mia ulambi. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Lakini yote haya ni mambo ambayo tuna yajua kutokea kwa mtu kutokana na jinsi ambavyo tumeinteract naye, tumehusiana naye, tumeshirikiana naye katika mambo kadha wa kadha. Anasema ana upendo, kuna mahali fulani aliyekutana naye akaona upendo wake. Anasema huyu mtu ana msimamo, kuna jambo liliwahi kutokea na akaona huyu mtu amesimama katika msimamo fulani. Kwa hiyo kila mtu anaposema katika tabia fulani au namna fulani anapomfahamu mtu fulani, kuna namna alivyowahi kukutana naye katika hiyo engo. Sasa tunapokuja kwa habari ya kumjua Yesu Kristo, kumjua Yesu Kristo, na tunapozungumza kwa habari ya kumjua huyu Yesu, kumjua katika uhalisia wake. Kwa hiyo inawezekana wewe umekuwa ukimjua Yesu katika namna fulani, lakini kumbe yeye ni zaidi ya namna hiyo unayomfahamu wewe. Kama ambavyo huyu unavyomfahamu kama ni mpole, lakini huyu mtu pia ni bahili, lakini hujawahi kukutana naye kwenye engo ya ubahili, na ndio maana hujui hiyo habari ya ubahili alionayo. Sasa tunaposema kwa habari ya huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, ninaposema kwa habari ya Yesu, ni jina ambalo ni famous, ni jina ambalo ni maarufu kwako. Inawezekana leo toka asubuhi umetamka hata mara 20, si ndio? Maana yake hata kama kutokea kidogo Yesu wangu, si ndio mnasemaga hivyo? Na baba mnasemaga hivyo kweli? Kwa baba mnasemaga Yesu wangu? Au ni wanawake tu mnasemaga? Haya, kama wanasemaga basi ni mara chache, si ndio? Ila mara nyingi unakuta wanawake wanasema sana. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu za kibiolojia. Haya, sasa kwa habari ya huyu Yesu, je, unamjua? Unamjua Mama Debora huyu Yesu? Unamjua katika uhalisia wake?
Mbona ndio imeanza kusogea mbali? Okay, sasa huyu Yesu ninajua tunamjua katika namna fulani. Huyu Yesu tunamjua katika namna fulani. Sasa kutokea kwenye somo hili ambalo tunaanza nalo leo, tukiwa tunaendelea na kwa habari ya ushirika na huyu Mungu ambaye Yesu naye yuko ndani yake, tutazidi kumjua katika hatua nyingine zaidi ya hapo ambapo tumekuwa tukimjua. Sasa tunapozungumza kwa habari ya huyu Yesu, kwa nini tumjue huyu Yesu? Kwa nini tumjue huyu Yesu? Kuna umuhimu gani wa kumjua huyu Yesu? Umuhimu wa kumjua huyu Yesu au sababu za kumjua huyu Yesu. Ili kusudi umjue huyu Yesu, kwanza uwe na sababu ya kumjua huyu Yesu. Usipokuwa na sababu ya kumjua, hautamjua, kwa sababu kutakuwa hakuna msukumo wako wa ndani wa kufanya jitihada zozote za wewe kumjua huyo Yesu. Sasa sababu ya kwanza ambayo inatusukuma kuweza kutafuta taarifa za kumjua huyo Yesu ni agizo. Kumjua Yesu ni agizo. Kumjua Yesu ni agizo. Kwa hiyo wewe ambaye hauna mpango wa kumjua Yesu, maana yake umekiuka agizo. Na hilo agizo tunalipata wapi? Tunarudi pale pale kwenye mstari wa kusimamia kwenye mfungo wetu ambao ni Yohana ngapi? Yohana 17 mstari wa 3, ambapo tunapewa agizo la kumjua huyu Yesu. Ehe, tusome tena mstari huo unasemaje? Aliyefika wote mnaandika? Haya, nitasoma. Maandiko yanasema kwamba na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Uzima wa milele ni pamoja na kumjua huyu Yesu Kristo. Na huyu Yesu Kristo ndio yule aliyetumwa na Mungu kuja kuifanya kazi ya msingi na ya muhimu sana hapa duniani. Kwa hiyo umuhimu au sababu ya kwanza ya kwa nini tumjue huyu Yesu. Sababu ya kwanza, tumeagizwa kumjua huyu Yesu. Na kutokea kwenye kumjua huyu Yesu, kwa lugha nyepesi niseme kwamba tutamfaidi. Tutamfaidi kweli. Ni kama vile ambavyo ukichukua hii ni simu janja, si ndio? Simu janja ina matumizi mengi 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 sana. Lakini unaweza kuwa na simu janja ambayo umenunua kwa 200,000 kwa mfano, lakini kazi yako wewe ikawa ni ndogo kuliko yule mwenye kiswaswadu. Nani ana kiswaswadu hapo? Asante. Hebu nikione. Ehe. Kwa hiyo wewe ukawa na smartphone ya 200,000, lakini mwenzako ana kiswaswadu. Kiswaswadu chako kiko mbali au ndio hiki? Kwa hiyo wewe ambaye una smartphone ya 200,000 na mwingine ana kiswaswadu cha shilingi ngapi? Ah, tukipandishe 40. Wewe una smartphone yako ya 200,000, unajidaia una smart, na mwenzako ana kiswaswadu cha 40,000, lakini wewe matumizi yako huku ni kutuma meseji, meseji ikiingia unasoma, na kupiga simu na kupokea ukipigiwa. Lakini mwenzako kwenye kiswaswadu chake kupiga simu anapiga kama wewe, meseji anatuma na kupokea kama wewe, lakini ana calculator humu ndani. Akitaka kupiga hesabu zake za nyanya na shingapi anaenda kununua dukani, anatumia kwenye kiswaswadu chake kwa raha zake bila shida. Usiku akitaka kumulika umeme umekata au kama hakuna umeme, anatumia tochi.
Anamulikia kwa raha zake vizuri kabisa na 40,000 yake, wewe na 200,000 yako. Lakini kama haitoshi, kwa raha zake anacheza game la nyoka. Na 40,000 yake kwa raha zake ana game lake la nyoka humu, akiwa amekaa amerelax, ameweza kupika mpaka yani mpaka yuko busy na game la nyoka. Lakini wewe humu na 200,000 yako umeishia haya ambayo yeye anaweza kafanya humu na zaidi ya hapo. Sasa nachotaka nikwambie ni nini? Ndani ya hii smartphone unaweza ukaifanya kuwa ofisi yako, ikawa ndio mahali pako pa kufanyia biashara, ikawa ndio duka lako hapa. Unaweka bidhaa hapa, unapanga dukani, mteja anaingia hapa, anachagua bidhaa, anafanya malipo, wewe umerelax. Lakini kwa kuwa hujui, umekomea kupiga simu na kupokea kama wakiswaswadu. Ukitaka taarifa zozote hapa duniani, taarifa zozote hapa duniani ambazo ziko mtandaoni utazipata hapa hapa. Ukitaka kuona habari ya Kariakoo ajali ile ilikuwaje, utaipata hapa. Ukitaka kuona yule ndugu mwenzetu Deo pale alivyokuwa anapambana kujiokoa, utamuona hapa, yani nusu dakika tu hapo utamuona huyo. Lakini akiswaswadu hapa atamuona huyo? Hakuna. Sasa shida inakuwa wapi? Kwenye ufahamu wako wa namna ya kutumia hiki kifaa cha 200,000. Kwa hiyo utakuwa na kifaa cha 200,000, lakini matumizi yake yako chini kuliko huyu mwenye kiswaswadu cha 40,000. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kiswaswadu kingine sio kinaunguruma huko. Jamani, mwenye kiswaswadu safi sana. Naona havinaga shida hivyo. Havina tabu. Hata ukidondosha hapa hii moyo haushtuki. Lakini wahuya akidondosha hapa kamoyo pu. Pressure za nini? Safi. Sasa tunapozungumza kwa habari ya kumjua Yesu, kuna namna ambavyo huyu Yesu tumekuwa tukimtumia mithili ya kiswaswadu. Tumeenda sana, tumekomea kwenye kucheza magemu ya nyoka, lakini kumbe Yesu yuko kwenye level zaidi tena ya smartphone, ambapo unaweza ukaingia duniani wakati wowote. Ukitaka sasa kuingia Marekani unaingia, uingia India unaingia, nini, yani kote unaingia. Kama unaenda mahali hupajui, unaingia tu hapa, unachora ramani kuanzia njia ya kuingilia, unauliza utumia gari, unatumia pikipiki au baskeli au unatembea kwa mguu, utaambiwa mpaka muda utakaotumia mpaka kufika hapo. Simple namna hiyo, wala hutaji kuuliza mtu, unafika vizuri. Lakini sasa kutokana na taarifa ambayo ulionayo kichwani mwako, jinsi ya kutumia taarifa za huyu Yesu tuliye naye, na ndipo hapo tunakuja jinsi ambavyo huyu Yesu Kristo atakuwa na manufaa kwako, inategemeana na taarifa za kutosha ulizonazo kuhusiana na nani? Kuhusiana na huyu Yesu. Kwa hiyo kadri unavyomjua zaidi huyu Yesu, na ndivyo utakavyomfaidi zaidi. Ukimfahamu kiudogo, utamfaidi kwa udogo huo huo, lakini ukimfahamu kwa ukubwa, na utamtumia kwa ukubwa, na atajidhihirisha kwa ukubwa. Sasa sababu mojawapo ni hiyo kwamba ni agizo, tumeambiwa tumjue sana huyu Yesu, na ndipo hapo tunapata na huo uzima wa milele. Lakini sababu ya pili, ambayo inatupelekea kumjua huyu Yesu au umuhimu wa kumjua huyu Yesu ni kipimo cha uelewa wetu kuhusu yeye.
Kama hutaielewa andika hivyo hivyo, alafu utaielewa baadaye. Sababu ya pili au muhimu mwingine ambao unaotupeleka kumjua, kujifunza kwa habari ya huyu Yesu ni kipimo cha kiwango cha uelewa wetu kumhusu huyu Yesu. Na kuna namna ambavyo Yesu atajifunua kwako baada ya kuona uelewa wako umefikia kiwango gani, kwa sababu hata tu namna ya Yesu kwa mfano kukutokea ndani usiku umelala, kama hauna taarifa ya kwamba Yesu pia anaweza kukutokea mahali popote, hata kama umefunga mlango, utapiga kelele, utaamsha mtaa mzima. Jamani, jini ameingia! Jini jamani ameingia! Jini ameingia! Unaamsha majirani, si ndio? Yaani unaona mtu tu ameingia vu, mlango umefunga, alafu amevaa nguo nyeupe, eh? Panachimbika eh? Sasa ili kusudi usikimbie, kwanza atataka uwe na ufahamu wa kutosha ya kwamba anaweza kuja kwa staili hiyo, sio jini tu, sio jinamizi tu, isipokuwa hata Yesu mwenyewe, kwa sababu ni Roho, anaweza akaingia mahali popote kwa namna yoyote, kwa sura yoyote. Atajifunua. Na kuna vitu vingine sasa, kwa kuwa sifundishi kwamba Yesu atakapokutokea labda tukifika huko ndio tukaelekezana. Sasa tuangalie Mathayo 16, Mathayo 16 kuanzia 13 mpaka 19. Si lugha hiyo umeelewa? Mathayo sura ya 16 ule mstari wa 13 mpaka mstari wa 19. Tunaona kwa habari ya umuhimu wa kumjua huyu Yesu kama sehemu ya kipimo kwetu sisi kwake yeye au kumhusu yeye, ili kusudi ile namna ya kujifunua kwa kiwango zaidi na zaidi iweze kusogea na kupanuka zaidi. Kwa hiyo kuna namna Yesu atajifunua kwa level ya ufahamu wako, lakini kama ufahamu wako hautaongezeka na kuna kiwango cha Yesu kujifunua kwako hautakiona, na baada yake utakuwa unakisikia tu, utazidi kukisoma tu kwenye Biblia, lakini kwako haitakuwa. Mama Debora, umefika? Haya, tusomee hapo.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza
Kaisaria Filipi. Haya, tende.
Akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Asante kwa nyongeza. Tunaona wakati huo Yesu akiwa na maswahaba wake ambao amewafundisha, ameishi nao, amesema nao kwa maneno, amewaonyesha na kuwafundisha kwa matendo, na wamefika kiwango fulani cha uelewa.
Sasa anataka kuona kiwango chao cha uelewa kumuhusu huyu Yesu, kama ambavyo kutoka level moja kwenda level nyingine kunakuwa na mtihani, ili kusudi unapimwa umeelewa kwa kiwango cha kutosha kwenda hatua nyingine. Na ndio maana form 2 siku hizi ipo ya kurudia darasa. Ah, afadhali. Kuna wakati ilitolewa zero zilikuwa nyingi form 4 za kumwaga, kwa sababu hapa katikati hapakuwa na mchujo na wanafunzi wakarelax kwamba form 4 ipo tu, yani ipo tu. Sasa kipimo cha kujua ya kwamba huyu mtu amepata uelewa wa kutosha na unamruhusu kwenda hatua nyingine, na ndipo hapa Yesu sasa anawauliza wanafunzi katika namna ya kupima namna ya uelewa walionao kumuhusu yeye, ili kusudi aone namna ya kwenda kuwasogeza katika hatua ya juu zaidi ya pale ambapo walikuwa wameshafika kwa wakati huo. Sasa ukisoma mstari wa 14 hapo unaona Yesu anauliza kwa habari lile swali anauliza kwa ujumla, lakini majibu yanatofautiana kutokana na wakina nani wanaojibu kumuhusu huyo Yesu. Tunaelewana vizuri? Sasa mstari wa 14, mstari wa 14 wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmoja wa manabii. Tuko pamoja mpaka hapo? Hao wanaosema ni hao wengine, sio hao wanafunzi. Na hao wengine hizo taarifa wamezipata wapi? Kutokana na reference, kutokana na taarifa za nyuma zinazofanania na huyo aliyepo, kwa sababu waliwahi kumwona Yohana Mbatizaji, waliwahi kusoma habari za kina Eliya, waliwahi kusoma habari za manabii. Sasa na huyu Yesu kuna namna ambavyo wanaona anafanania na hao watu. Huyu haonekani kama kibaka, huyu haonekani kama tapeli, lakini anaonekana kama wale watu. Kitu gani ambacho kiliwafanya wale watu wengine wamfananishe Yesu pamoja na wale watu? Kwa sababu waliona kuna vitu vinafanania na wale watu akina Yohana, akina Eliya na manabii waliopita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapo ukija kuconnect na somo lile tunaendelea nalo Sunday School la jinsi ya kumfanania Kristo, unaliona hapo. Na ndipo hapo sasa na wewe watu wanavyokuona, kuna namna watalinganisha matendo yako na maisha ya huko ambako wao watakutafasiria. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa hilo ni kundi la wengine. Haya, sasa Yesu 15 hapa anauliza, okay, hao wengine wanasema hivyo. Je, tukija kwenu nyinyi sasa ambao mmeshakaa na mimi, nimewafundisha, mmesoma yaliyo mengi kuhusiana na mimi, mmekula na mimi na mmeona matendo mengi ambayo nimeyafanya pamoja na nyinyi, nyinyi mnanifahamu kama nani? Nyinyi mnanifahamu kama nani? Sasa 16 hapo inasema, Simoni Petro akajibu akasema. Hili jibu lilikuwa la mtu huyu, kama ambavyo kwenye mtihani kila mmoja anakuwa na karatasi yake, kwa jinsi ambavyo unavyomfahamu Yesu unaandika.
Mmoja.
Sasa Simoni Petro yeye anajibu. Simoni Petro na wala hakuwauliza wenzao wakaa kikao kwamba jamani, hebu tusemeje, tupeleke jibu moja. Isipokuwa ulikuwa ni ufunuo wa mtu huyu, na ndipo namna na kiwango cha kumfahamu huyu Yesu Kristo ni ya mtu mmoja mmoja. Kiwango cha kumfahamu huyu Yesu ni cha mtu mmoja mmoja. Na hapo tunaona Petro yeye anatoa jibu la yeye kama yeye, japo wameulizwa wote. Kwa hiyo na wale wengine kama tungepata nafasi ya kuwauliza na wenyewe moja moja, kuna namna majibu yangetofautiana. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja kuna namna anavyomfahamu huyo mtu. Sasa Petro anasemaje?
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe nani? Wewe ndiwe Kristo. Lakini huyo Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, lakini miungu wako wengi. Ni Mungu yupi? Ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo jibu la Petro linajitanabaisha vya kutosha, bado halina maswali yoyote hapo ndani, liko full kwamba Yesu, wewe ambaye umekuwa pamoja nasi hapa, wewe ndiwe Kristo, Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, na huyo Mungu ni yule aliye hai, sio Mungu Allah, sio Mungu Ja, sio Mungu Shinto, sawa? Ni Mungu aliye hai. Sasa unaona mstari wa 17 hapo, Yesu anamwambia kwa habari ya hilo jibu lake. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye. Kwa hiyo swala la ufunuo na kumjua Yesu huyu kiuhalisia wake, tunategemea maarifa na ufunuo kutoka. Atakayefundisha hapa ni mchungaji Frenki, wewe utakuwa umekaa humu humu, lakini namna ya uelewa utatofautiana. Moja ni attention yako ya kusikiliza, lakini pili, namna ambavyo umeconnect kutoka mbinguni. Na ndio maana nasemaga mara zote nikiwa nafundisha, jitahidi sana kuandika, kwa sababu unachokiandika ni kile ambacho unachokisikia kutoka connection ya wapi? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hey, hey. Na ndio maana mimi nilikupatia notes ambazo niliweza kufundisha toka mwanzo, unaweza ukashangaa kwa sababu mimi mwenyewe notes sina. Kwa nikitaka notes hapa niende kwenye video ndio utapata notes. Haleluya. Sasa huyu Yesu ni Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, na huyo Mungu sio mwingine, ni yule aliye hai. Haya, sasa kutokana na huo ufunuo sasa wa kumjua Yesu kwa kiwango hicho, kuna kitu kinazaliwa. Kuna kitu kinafanya nini?
Unazaliwa.
Kuna kitu kinazaliwa. Sasa ukisogea 18, Yesu anamwambia, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Lakini huko kulijenga kanisa, na sio kwamba anazungumziwa kwamba anajenga kwa Petro huyu anayezungumziwa hapa. Tunaelewa vizuri, sio Petro huyo, isipokuwa soma vizuri hapa, juu ya mwamba huu. Mwamba wa namna gani? Mwamba wa ufunuo wa namna hiyo ambao umeshuka kwa Petro. Kuna mtu anielewa hapo?
Amina.
Katika ufunuo huo ambao ulioshuka kwa Petro, na ndipo kanisa linajengwa kwenye msingi wa namna hiyo. Na huo msingi unapojengwa sasa, matokeo ya msingi huo utakuwa msingi imara ambao milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa inategemeana na jinsi gani ambavyo mtu umesimikwa au umejisimika, umezama ndani ya Kristo, ndipo hapo inatofautiana kipi kitakachokuondoa kwenye wokovu. Ndio hapo mwingine akisema tu vibaya ameacha wokovu, akiona namna gani ameacha wokovu. Shida ni nini? Shida ni msingi. Ule msingi wake umejengwa juu ya mwanadamu, umejengwa juu ya matokeo fulani, umejengwa juu sasa labda vimeanza. Shika kisasa chako. Kwa hiyo kutokana na ufahamu na ufunuo ulionao kuhusiana na huyo Yesu, na ndicho kitatengeneza kuwa gundi Ya wewe kukomaa na huyo Kristo, iwe mvua iwe jua. Lakini kama msingi wako umejengwa kwa mtu aliyekushuhudia kupeleka kanisani, kama msingi wako umejengwa juu ya mchungaji huyo ambaye kusema umeacha wokovu, kama umejengwa juu ya matokeo fulani, ulikuwa na shida ukapona au usipone, ndio imeisha, hakuna wokovu wa kudumu hapo. Msingi wako ujengwe katika ufunuo wa wokovu ndani yako katika huyu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Haya, sasa kutokana na ufunuo huo, kutokana na nini? Kutokana na ufunuo huo, kutokana na ufunuo huo, kuna vitu viwili vinazaliwa. Kuna vitu vingapi? Kuna vitu viwili vinazaliwa. Kitu cha kwanza sasa hapa vinavyozaliwa kutokana na ufunuo wa ufahamu wa Kristo ndani yako kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kuna vitu viwili vinazaliwa. Kitu cha kwanza kinachozaliwa hapo, wewe unafanyika msingi. Wewe unafanyika msingi. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho unakiona kwenye mstari wa 18. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili kinachozaliwa hapo ni utendaji wa kiungu ndani yako. Utendaji wa kiungu ndani yako. Kwa hiyo ukimfahamu Kristo katika uhalisia wake, katika ufunuo wake, katika ukweli wake, mambo haya mawili lazima yazaliwe ndani yako. Cha kwanza, kutafanyika msingi ulio imara sana utakaokufanya wewe usiumbishwe na chochote kwenye wokovu. Ukiona unajifikiria mara mbili mbili kwamba niache wokovu au niendelee, msingi wako huo umejengwa kwenye mchanga. Kwa hiyo chochote kikija lazima kikupeleke. Lakini kitu cha pili kinachotokea hapo ni madhihirisho ya kiungu ndani yako yatakuwa dhahiri. Ukiona hapo mstari wa 19 inasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakaolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakaolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kwa hiyo hiyo ni authority, hayo ni mamlaka, hizo ni nguvu za kiungu ambazo zinakuwa ndani yako kutokana na knowledge husika na ufunuo wa kiungu ambao umedhihirika ndani yako. Sasa kutokea hapo, kama unataka uwe na msingi imara kwenye wokovu, swala la kumjua Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai kiuhalisia wake linakuhusu. Kama unataka madhihirisho ya kiungu na utendaji wa kiungu ndani yako, swala la kumjua Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai kiuhalisia wake linakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya. Sasa naweza kufuta sasa mbona kama muda umeisha eh? Au bado? Tuendelee? Umeisha? Au vijana? Ah. Sawa. Basi nafikiri kwa leo tufanye tumeweka msingi.
Sawa? Tumeweka msingi ambao unatufungulia ukurasa sasa, ambao huo ukurasa unatupeleka kwenye hatua ya kuingia ndani zaidi kwa habari ya kumjua huyu Yesu Kristo kiuhalisia wake. Na kutokea hapo haya mambo mawili yatajengeka bayana sana ndani yetu. Msingi wa kusimama kwenye wokovu katika mazingira yoyote utajengeka, lakini pia na madhihirisho ya Mungu ndani yetu yatakuwa dhahiri. Tunapoenda kumaliza hiki kipengele, hiyo vitu viwili lazima viwe vimeonekana kwako, na kama havijaonekana bado utakuwa na kazi. Kama ni mtihani ni wa kurudia, ili kusudi haya mambo yakae mahali pake. Kwa hiyo kwa kipindi kinachokuja sasa tutaanza kuangalia vizuri zaidi kwa habari inayofuata, tuangalie huyo Kristo ni nani? Huyo Yesu ni nani? Na mambo mengine yote ambayo yanayohusiana na hayo mambo, ili kusudi yazidi kuwa halisi. Basi Mungu akubariki sana, na niombe kameramani wangu fanye mambo hapo.